New Girl inaendelea ikiwaonesha wanafunzi wawili hawa wakiendelea kujisomea. Ndipo huyu Simi pamoja na huyu TK walikuwa wakiendelea kujisomea. Yaani huyu Simi alikuwa amekuja kumsaidia huyu bwana mdogo aweze kusoma zeni aweze kufanya mtihani, aweze kusogea darasa linalofuata. Basi hapa bwana mdogo alikuwa mwisho wa siku hakusoma. Simi huyu akawa mwisho wa siku hawezi kuendelea kumfundisha huyu, bali anaanza kuleta itikadi kama za hisia fulani hivi. Mwisho wa siku masomo hayakuweza kuendelea. Mwisho wa siku dada yule aliondoka. Jamaa of course aliumia sana kwa sababu dada alianza kuleta mambo ya mahusiano. Leo hii sasa ni darasani bwana. Baada ya hapo kuna kiongozi alikuja eneo hili akawa anawaambia watu wote waweze kupanda juu ya madawati kwa sababu wanapiga kelele. Lakini dada huyu aligoma. Mwisho wa siku alipelekana mpaka ofisini. Mwalimu huyu of course alikuwa ameshachokwa na kesi za huyu bidada kwa sababu ni msumbufu, ni hamna mfano. Basi aliongea naye zeni akawa amemrudisha, ameondoka. Upande wa pili sasa hapa bwana mdogo siku ya kufanya mtihani imefika, kaonana na madam. Madam kamwambia ukifeli utanijua mimi ni nani, utajua marage ni mboga au kiungo cha kande. Basi akampa mtihani wa hesabu aanze kufanya eneo lile. Alimwambia unafanya mtihani huu kwa saa 1:30. Tayo anakutana na bidada Simi na kumwambia nina mzigo wako, yani nina barua yako uliomwandikia TK, mimi ninayo. Ukitaka kuipata unatakiwa unifanyie favor moja, ununulie vitafunio kila siku. Basi of course ile ilikuwa ni ngumu, akaanza kutafakari, akasema rafiki yake akamwambia kwamba twende kwenye begi lake tukaiibe. Basi waliweza kuelewana, wakaenda mpaka kwenye begi lake ili waweze kuiba, lakini wanafungua tu hivi begi ili kwenda kuitafuta kidogo, bidada yule akawa akatokea eneo lile, yani yule adui yao ambao walimwekea kalkuleta leo amewakuta wakishika begi la mtu mwingine. Basi akaanza kuambia kumbe hizo ndoga tabia zenu. Mwisho wa siku akaambia kuna barua, kwa hiyo tunaomba utusaidie kuipata. Basi akaambia nitawasaidia. Akaenda kwa Tayo akamwambia wewe una barua ya Simi nilikuwa nahitaji. Akamwambia ninaomba pesa. Jamaa akaambiwa unataka shingapi? Basi jamaa akataja 350. Basi baada ya hapo akawa amepewa hiyo hela yote. Basi akupewa kidogo, lakini akaona kama hela nyingine iliyobakia na ile pia akawa ameimalizia. Akamwambia nilimalizia na hiyo ndio nikupe barua. Akachukua barua azeni akawa amempatia. Basi alikuja paka huko dada huyu, japo hawa ni watu ambao ni maadui zake wanamchukia, alikuja akapa barua wakaenda zake, japo pia walikuwa bado hawana shukrani. Bidada aliporudi nyumbani akaenda akamwambia mama yake kwamba nimenunua barua ya mapenzi nimarudishie wenyewe ili kupunguza kesi. E bwana, namba 8 inaishia hapo. Tukutane kwenye namba 9 zinaendelea. Basi mwisho wa siku huyu akaja hapa akampa mtihani huyu bidada akamwambia kwamba nimefaulu na tutakuwa darasa moja. Na akaja hata pia kwa mwalimu wake au mwanafunzi rafiki yake huyu Simi akamwambia nimefaulu, nitaenda kujoin darasani na wewe tutakuwa darasa moja. Of course dada alijisikia vizuri sana na akajiona mwalimu bora kwa sababu kamfundisha mwamba mpaka kaelewa. E bwana, kazi ilikuwa kuanzia namba 1 mpaka sasa hivi niko namba 8. Unapaswa kutafuta zote uweze kuziangalia ili upate kila kitu. Subscribe, share, like and comment. Tuwe pamoja kwa vigongo vinavyofuata. Asante na bye.